Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki sana. Kama vile ulivyotazama ushuhuda, actually kuanzia mwanzo umekuwa unatazama ushuhuda mbalimbali, jinsi Mungu anavyotenda na jinsi Mungu alivyotenda na jinsi anavyoendelea kutenda. Endelea pia kutazama zaidi na zaidi, na jinsi ulivyoona unabii uliotabiriwa, watu walivyopokea ukombozi na hatima zao. Na sasa nataka niweze kuongea na watu, niweze kuwatabiria watu, niweze kuwashauri watu, niweze kuwaalika watu kupitia simu. Unaweza ukanipigia 0672 20 30 88 na 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26. Hiyo ndio namba ya kunipigia. Namba ya sadaka 0763 191921, 0763 191921. Unaweza ukatuma sadaka yako na 056 76 89 1. Naongea na nani huyu kutoka wapi?
Unaongea na James Masawe kutoka hapa Moshi.
Una nani Masawe?
Ndio.
Naongea na nani?
James Masawe toka Moshi.
James Masawe.
Ndio.
Habari za Moshi?
Habari yangu si nzuri baba, ninaumwa upande mmoja, ni paralyzed sasa hivi ni mwaka wa 3.
Umefanya nini?
Nimeparalyze upande mmoja, huu ni mwaka wa 3, najikojolea hapa hapa, najisaidia hapa hapa, na mpaka mke amenikimbia baba.
Uko Moshi?
Ndio.
Tatizo ni nini?
Kuna siku nilikuwa nimeenda shambani kulima, na wakati nilipokuwa nimekwenda shambani kulima nilikuwa ninakata ndizi zangu, na wakati nilipokuwa ninakata ndizi yangu nikawa kama nimechomwa na mwiba kwenye mguu, na nilipochomwa na mwiba kwenye mguu nikasikia maumivu upande wote wa kushoto. Natokea pale nikaanguka, nikawa sina nguvu. Tokea hapo baba, tokea 2021 mpaka leo siwezi kufanya jambo lolote bila msaada wa mtu mwingine. Naomba unisaidie nabii.
Kwa hiyo nani Masawe umeparalyze?
Ndio baba, upande mmoja, lakini na uwezo wa kuongea. Kwa hiyo upande mmoja tu ndo naweza nikashika kitu. Hata hapa nilipo nimeshika simu yako, nimeshika kwa mkono wangu wa kulia, lakini upande wa kushoto wote siwezi kufanya jambo lolote. Kutembea siwezi, ni mtu wa kulala na kuinuliwa, siwezi kutembea, lakini kuongea naweza nikaongea, hata kula kidogo najitahidi kwa upande mmoja, lakini wakati mwingine pia napata shida hata wakati wa kula. Ndiyo baba,
Kwa hiyo uwezi hata kula
siwezi, yani kwa sababu mimi ni mtu ambaye natumia kushoto, kwa hiyo najitahidi kwa mkono wa kulia, lakini mkono unakuwa pia una nguvu, kwa sababu mpalaizi upande mmoja, huu upande mwingine pia unakuwa kama umedhoofika, kwa hiyo nakosa hata nguvu, lakini kuongea na uwezo wa kuongea, lakini kufanya vitu.
kuanzia mwaka elfu mbili na ngapi? Umepatikana na janga hilo mwaka kuanzia muda gani?
2021 kwa mwezi wa 8.
2021, hii ni 2023, karibia miaka miwili na kitu, inaelekea miaka 3.
Ndiyo baba,
Kwa hiyo huwezi kutembea,
ndio siwezi kutembea. Yote hebu nisaidie maji, siwezi kutembea baba, na wakati ninasikia na kiu mara kwa mara, shida kuelewa shida ni nini.
mdomo umevimba, Unakunywa maji mara kwa mara,
Nasikia kiu mara kwa mara, nikienda kupima hospitali wa.
mdomo ume. Hebu nisikilize, naomba utupate kupitia Facebook page ya Joshua Makondeko YouTube.
Ndio. Ndio.
Ni Masawe, umesema ulichomwa na mwiba sehemu gani?
Ndio. Sehemu ya mguu kushoto.
Sehemu ya mguu. Sehemu ya mguu.
Wa kushoto ndio. Kwa hiyo maumivu yakapanda mwili mzima, natokea hapo hii upande wote uko mparalyzed baba.
Kwa hiyo umeparalyze mwili mzima.
Ndio, sana sana ni upande wa kushoto, lakini huku upande wa kulia kidogo nina nguvu, lakini kutembea ndio siwezi, kila kitu nafanya hapa hapa.
Na huu mwiba uliokuchoma ulikuwa katikati ya migomba.
Ni kweli baba.
Kwa sababu naona huu mwiba, naona kama kuna chupa zipo tatu wakati siku.
Ndio.
Hebu rudia kama unaelewa nachoongea, kama uelewi uniambie tu nikusaidie. Mimi nakwambia, mimi na wewe tutafahamiani, nakwambia kila ambacho Mungu ananiambia.
Ndio baba.
Wiki kama moja au wiki mbili kabla mwiba huku kuchoma, kuna siku ulikuwa unafanya ni kama unapalilia hili shamba lako, naona mahindi, naona ndizi,
Ndio. Ni kweli baba. Ni kweli baba.
alafu naona kitu ni kama si karafuu au ni kitu gani hichi kimepandwa, viko kwenye shamba, ziko pamoja hizi naziona, na naona ulivyokuwa unatifua udongo hivi, Ulikutana na chupa, ni chupa ni kama chupa ya bia lakini imechongoka juu, imechongoka kama chupa ya dawa.
Ndio baba. Ndio baba.
Na hii chupa ni kama uliipasua.
Ni kweli.
Ni kweli kwamba unakumbuka nachokiongea?
Ni kweli baba, nakumbuka.
Unakumbuka?
Ndio.
Sasa hichi chupa ndani yake kulikuwa na uchawi uliokuwa umetegeshwa, ila wewe haukukumbuka wala huwezi ukajua. Ndio hivi ninavyoongea, labda unaweza ukagundua baada ya kama wiki 2 au wiki moja, ndio mwiba ukakuchoma. Na lengo ilikuwa ni ili uachane na mke wako.
Ni kweli.
Nimesikia umesema mwanzoni hapa ya kwamba mke wako amekukimbia.
Baba amenikimbia tu baada ya miezi 4 tokea nimepata hii shida, maana aliona imekuwa kero kwa kulala hapo hapo, kujisaidia hapo hapo, yani nimekuwa ni kama mtu ambaye namsumbua.
Mke
Nisaidie na baba.
amekimbia.
Ni kweli baba, nimebakia peke yangu na wadogo zangu ndio wananisaidia.
Huyu mke wako ulimuoa kwa mahari?
Ni kweli baba, nimeoa kwa mahari.
Anaitwa something Renata.
Ni kweli baba.
Ah?
Ni kweli, ni kweli.
Uliwahi kumbeba mkaenda kwa mganga wa kienyeji?
Yes, ndio.
Kwa sababu wewe tatizo lako ni moja, na kuona na wewe nimekuwa unawategeshea watu madawa. Kwa nini unapenda kuwategeshea wenzako madawa?
Ili kwamba baba nipate kufanikiwa, nilikuwa nataka utajiri.
Unataka utajiri lakini mbona huna hela? Kwa sababu napokuzoom sasa hivi, unajua watazamaji wangu, usimfanyie mtu, hakuna mtu yeyote ambaye anamfanyia mwenzake ubaya alafu mema yakaja kwake.
Na mimi ndo hapo nashangaa.
Usimtegeshee mtu dawa, kwa sababu huyu mtu umesema jina la kwanza unaitwa nani?
James.
James. Namuona na kuona unafanya uchawi, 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 uchawi.
Ndio.
Na saa zingine kabla ugonjwa haujakukamata wewe ulikuwa ulali ndani. Kwa sababu nakuona saa zingine unavua nguo unatembea uchi, unaroga watu wewe. Wewe mimi unajua watu wanaoroga, mimi nina ugonjwa sana watu wanaoroga watu.
Ni kweli baba.
Wewe Mungu anakomboa watu.
Ni kweli.
Wewe James unanisikia? Mimi kwanza siwezi hata nikakuponya, niweze nikakuanguia.
Nakusikia baba.
Tunaleta mchezo. Mimi naweza nikakuchomekea ugonjwa mwingine saizi. Unajua mimi sipendi watu wanaroga watu.
Nisamehe. Nisamehe baba.
Uache ujinga. Kwa sababu nakuona wewe ni mtu wa kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Sasa amekukuta. Sasa hivi unalia hapo kama mwanamke sasa. Wewe unatesa watu, mimi unataka nikuombee, nikuombee wapi hapo? Mimi achana mimi basi tu. Ni huruma tu.
Amna, unisaidie baba, sina msaada mwingine, watu wamenikimbia.
Unajua?
Nisaidie na baba.
Nakusaidia kama mke wako amekukimbia, mimi nikusaidieje? Mtazamaji, unajua mimi nina akili timamu, mimi ndio mwenye upako. Uwezi ukaroga watu, unaroga watu. Siwache watu waishi maisha yao. Unatafuta hela kupitia nyota za watu. Hela inapatikana kwa kumtolea Mungu madhabahuni, hela inapatikana kwa kumwabudu Mungu, hela inapatikana kwa kufanya kazi. Hauwezi ukatumia nyota za watu, huwezi ukauka nani. Hivi sasa hivi ninavyoongea Masawe. Masawe, una ndugu yako anaitwa Urio, somebody si Urio.
Ndio. Ndio, ni kaka yangu mkubwa.
Urio yuko Dar es Salaam, yuko Kariakoo. Urio alikuwa amelazwa, namuona Urio ulimroga, amelazwa karibia miezi 6, ulikuwa unataka kuchukua nyota yake. Nipigie simu 067.
Niambiwa kwamba nyota yake ni nzuri, inaweza kumsaidia nikapata pesa, lakini baba sijapata mpaka sasa hivi, na huyo bado anaumwa.
Wewe unaona sasa anavolia.
Nisaidie baba.
Sasa hivi wote wamekukimbia, wote wamekuacha.
Kweli baba,
Hakuna mtu yeyote anayekutaka. Mimi nakwambia ukigundua ndugu yako anakuroga, piga chini, hata kama ni mamako mzazi. Mtangulize yeye aende akale udongo. Wewe ubaki unakula dona. Mimi sipendi bwana. Mimi tunaombea watu wafanikiwe, watu wengine wanaroga watu. Sasa hivi saa zingine unasikia na nyonga inakata.
ni kweli baba.
Nyonga inakata. Na kabla hapo hauelewani hata na wazee kijijini. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye
Maana hata hapo walitaka kunifukuza.
wewe Mungu ananionyesha uelewane na watu kijijini. Kwa sababu wewe hata ukipata hela kidogo ni mtu tu wa kuringaringa. Unakumbuka kuna kipindi ulinunua bodaboda, alafu kuna bodaboda Jomba, naweza nikatabiri kama ninavyoiona. Wewe uliwahi kununua bodaboda?
Ni kweli baba. Mwaka 2020.
Hii bodaboda ulipata naye ajali njia panda.
Ni kweli baba, nakumbuka. Karibia mara 3.
Mzee Shayo ndio alikutegeshea. Oh, Mungu asaidia. No, sio Mzee Shayo, nimeacha hivi tuko hewani. Ule Yesu, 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 Yesu. Yesu msaidie watu wako. Kwa hiyo sasa hivi unajisaidia hapo, nalala hapo.
Ndio, najitoa kila kitu, mdogo wangu tu peke yake ndio ambaye ananisaidia.
Mke wako Renata amekimbia.
Nyingi mno, sasa hivi na mwaka mmoja kabisa siko naye.
Usiku ukilala unaota ndoto chafu chafu, ndoto chafu chafu.
Na jana tu nimeota nikiwa kaburini watu wananizika.
Na mimi nataka nikuache uzikwe, maana unapenda wenzako wazikwe, ila kwa kuwa umepata hii nafasi, basi nikupe rehema. Hii ni rehema tu naweza nikatoa mimi kama nabii. Unajua sasa mimi naamua mtu huyu aponywe, huyu mtu asiponywe, ni maamuzi yangu. Kwa sababu mimi Mungu ameniweka kuwapigania watu vita. Huwezi ukaroga watu na kusanya nyota za watu. Sasa cheki, hana hela, mke akakimbia, hana chakula, analala na mavi ndani, naroga watu, umeatesa watu. Yaani mimi hata sijui kwa nini nani, Mungu tu anisaidie. Baba, naomba ukumbuke wote wanaoroga watu. Watese kama huyu jamaa anaitwa nani, Shayo anavyoteseka.
Masawe, nisaidie nabii.
Achana mambo ya kusaidiwa, utese huyu mtu. Watu wanatesa ndoa za watu.
Naomba unisaidie baba.
Alafu wewe uliwahi kufumaniwa wewe?
Nimerudia tena.
Wewe uliwahi kufumaniwa wewe? Wewe unaroga watu, niitikie kama unanielewa, unajua umempigia nabii. Mimi nakuona hapo. Hata sasa hivi umevaa hii boxer ina rangi ya madoa madoa, ina kama blue, lakini imechanika hapa kwenye tako la kushoto kwa hapa. Uongo kweli?
Ni kweli, kwa sababu sina nguo tena nyingine za kuvaa.
Uongo. Na hapo umejifunika blanketi ni chafu.
Sina nguo ya kuvaa.
Blanketi na kwa Mimi naweza nikatabiri, unajua natamani niweze kutabiri. Unaelewa nachoongea lakini?
Nakuelewa baba.
Unaelewa nachoongea lakini?
Nakuelewa tena.
Umevaa boxer.
Ndio.
Na hii boxer ina rangi ya blue lakini madoadoa na imekatika kwa hapa nyuma.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Alafu kuna ndugu yako wiki kama mbili, kama sio wiki moja, wiki mbili, naona kuna kitu umewekewa, imewekwa kwenye kibuyu. Hicho nini ambacho kipo kwenye kibuyu? Kipo hapo pembeni hapo ulipolala.
Waliniwekea maziwa wakachanganya asali, wakasema eti itakuwa kama kinga kwangu, lakini bado baba ndio maumivu yanaongezeka
Ni maziwa imechanganywa na asali. Mbona naiona kama dawa?
Lakini waliweka ni dawa, lakini imechanganywa maziwa na asali ndani yake.
Naiona kama dawa. Naiona kama dawa hiyo. Ni nani alikuletea?
Kuna mganga mmoja toka Tanga Ndeni.
Ni mganga.
Ndio.
Sasa mganga akuletee maziwa, una undugu na mganga anakuletea maziwa, mganga. Hey, Joma. Hivi mganga anaweza akamletea kweli mtu maziwa na asali? Umesha kunywa?
Aliniambia nitakuwa niwe nakunywa kila siku na nichanganye kwenye maji ya kuoga.
Umekunywa na kuogea?
Ndio, lakini ubaya ni kwamba haiishi kila ninapokuwa
Umeogea maji, wewe umeogea kinyesi cha marehemu. Mganga hawezi kuleta maziwa. Ila mimi nawapendaga waganga, unajua wana akili. Yaani mganga ndio mtu ambaye hajawahi kuagiza matembele duniani. Yaani duniani kote mganga haagizagi matembele, wala mganga hajawahi kunena nenda kaniletee mchicha. Mchicha inaga mzuka wa kuroga watu. Mganga anaagizaga nenda kaniletee kuku. Kuku mganga. Sasa nisikilize. Nisikilize, unasikia?
Ndio.
Mkono wako gani unafanya kazi?
Mkono wa kulia.
Mkono wa kulia.
Ndio.
Baba, nasimama kama mtumishi wako mwaminifu. Asante kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, huyu naye ni uzao wa Isaka, huyu naye ni uzao wa Yakobo. Bwana James Mushi, na kuita kwa jina lako, kokote walikokuzika tayari, udongo waliochukua, zile vitu ambavyo walipandikiza, na ule mwiba ukuwa ni mwiba, ni roho iliyotumwa ili kuweza kumharibu huyu mwanaume. Nimekuja kutangaza kama nabii, na ijulikane ya kwamba umeniita, ijulikane ya kwamba umenipaka mafuta. Baba, ninatangaza huyu mtu aanze kuinuka sasa. Roho ya paralyze iondoke juu yake. Nakemea roho ya paralyze, nakemea roho ya paralyze. We pepo, piga kelele, ondoka. Pepo, piga kelele, ondoka, ondoka, ondoka. Mwachie, mwachie roho ya mauti. Na kuvua roho ya mauti, na kuvua roho ya mauti. Baba, namvua roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Navua roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, piga kelele, ondoka, ondoka. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Namponya James, rudi kwa aliyekutuma. Wewe uliyekamata miguu, wewe uliyekamata mishipa, wewe uliyekamata mifupa, wewe uliyekamata macho, wewe uliyekamata sehemu za siri, uliyekamata viungo, uliyekamata mkono wake, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu. Naachia moto. Fire, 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 fire. Piga kelele, ondoka. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, mbia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, kibali na moto na baraka katika kinywa. Bwana Mushi, na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko katika jina la Yesu. Pepo, usijifanye una kiburi. Bado nawaona mmebaki 7 ndani, mlikuwa 17, mmetoka 10, mmebaki 7. We pepo, haya piga kelele ninyi wote mliobaki. Ninapohesabu mpaka 3, leo atainuka ndani ya miaka 3. If I be a man of God. Baba Yesu alisema mtukuze mwanao, nitukuze wa Tanzania wajue umeniita. Kwa mafuta watu wanafufuliwa kwenye madhabahu hii, watu wanapoinuliwa, kansa zinavyoponywa, ukimwi unavyofutwa, naondoa mapepo na huyu mtu ainuke sasa hivi, ijulikane kwamba ni Mungu. Haya mapepo, napopiga mikono mara 3, piga kelele, ondoka. Name of Jesus. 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 Through the cross. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. The blood in the name of Jesus. Look at me, nisikilize. Nisikilize.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Nilisikia unamwagiza mtu au nisikia vibaya? Una maji hapo?
Ndio, maji hapo.
Chukua maji haraka. Zontoroboko.
Leta maji. Leta maji.
Chukua maji haraka. Intarabakata. Zindara mama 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 mama.
Haya hapa yamefika mtumishi.
Kamata hayo maji, weka ndani ya moyo. Hivi unavyoniona, unatazama hapo TV, weka ndani ya moyo.
Naweka baba.
Baba, nimeageuza maji kuwa damu yako. Umbali sio tatizo. Huyu mwanaume ameteseka. Mke wake ameniambia amekimbia. Watu wamemtenga, wamemwacha. Wewe ni maji ya uzima, uwezi ukamwacha mtu. Wewe ni chemchem, leta chemchem ya uzima juu yake. Sasa kila anapokunywa haya maji, nataka atapike kila kitu ambacho wamemnywesha kwenye ndoto, vitu vyote ambavyo wamepandikiza juu yake. Maana ndani yake naona panya waliokufa, ndani yake naona vijidudu, ndani yake naona nyoka. Nageuza kuwa damu. Hii damu haijawahi kushindwa. Nimebariki hayo maji katika jina la Baba, Mwana, Roho. Kunywa hayo maji mara 7. Kunywa maji mara ya kwanza,
Nakunywa.
kunywa mara ya pili, kunywa mara ya tatu, kunywa mara ya nne, kunywa mara ya tano. Thank you Jesus.
Yaani kuna kitu
Kunywa mara ya sita,
kinatembea.
kunywa mara ya 7, kunywa.
Nakunywa.
Naamuru sasa aanze hicho kinachotembea utakitapika.
Naona kuna kitu kinatembea baba, tumboni kinazunguka.
Utatapika vijidudu live na utatapika nyoka sasa hivi. Naamuru katika jina la Yesu, kila panya wa kichawi nilivyokamata tumbo langu, napiga tumbo lake, napiga tumbo lake, tapika, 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 utatapika, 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 tapika yote. Nasema tapika. Fungua kinywa chako, tapika, tapika. Wewe hauna mamlaka. Mwana wa Awi Adam alidhihirishwa ili azivunje nguvu za giza. Yeyote aliye mgonjwa apokee uponyaji kupitia ya maombi. Chochote walichopandikiza juu yako, pokea ukombozi. Ninapomponya huyu jamaa kutoka Moshi, sija amesema anaitwa nani? Masawe.
Yesu
Ninapomponya Masawe, naponya ulimwengu, naponya ulimwengu, naponya ulimwengu, naponya ulimwengu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Name of Jesus, name of Jesus. Unanisikia?
Ndio.
Umetapika nini?
Nimechapika kanyoka kadogo.
Kanyoka ni kizima.
Kanyoka kadogo. Kaminyo minyo. Kanyoka kadogo.
Kina manyoa manyoa. Bado kuna panya.
Kuna vijidudu tu amekupandikizia. Unasikiaga tumbo linakata, tumbo linauma, mpaka saa zingine maumivu haya ya paralyze na kose, at least inakuwa ni nafuu.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Kamata tumbo, kamata maji. Kamata maji. Kamata maji.
Nimekamata.
Kamata maji.
Nimekamata baba.
Kunywa tena hayo maji mara tatu. Kunywa mara tatu haraka. Kunywa haraka.
Nimeshakunywa. Nimeshakunywa.
Naamuru sasa hivyo vipanya ninavyoviona, vipande panya panya vilivyokufa kwenye tumbo lako. Naamuru vijidudu vyote, naona hadi mende. Saa zingine umekuwa unalala usiku unaota unakula mende mende.
Ni kweli.
Haya sasa naamuru, tapika, tapika, tapika.
Kuna nyama ya mtu nimekatakata nimeila.
Tapika, tapika, tapika. In the name of Jesus. Ninyi mapepo hamwezi mkaweka hapa muda mrefu. Hamwezi mkaniweka hapa muda mrefu. Fanya ambacho nawaelekeza. Tapika. Piga kelele, ondoka. Ondoka. Mwachie. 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 Achia koo lake. Achia. Achia. In the name of Jesus. Chukua maji. Chukua maji, mimina juu ya kichwa chako. Fanya kama ninavyokuambia babu, usimcheleweshe.
Haya baba, nafanya.
Baba, asante kwa uponyaji kwa ajili ya huyu mtu. Mimina hayo maji juu ya kichwa chako.
Na mimina baba, na mimina.
Mimina hayo maji juu ya kichwa chako.
Na mimina baba.
Mimina tu.
Na mimina.
Mimina kwenye miguu yako hii isiyofanya kazi.
Yote mimina.
Mimina kwenye mikono isiyofanya kazi.
Mimina kwenye mikono.
Sasa kwa jina la Yesu Kristo ndicho nacho ndio nachokupa. Kwa jina la Yesu inuka utembee.
Kwa jina la Yesu.
Anza kuinuka. Najua hujatembea, fanya nachokuambia. Nimeondoa hiyo ganzi. Wewe usisikilize ganzi, fanya nachokuambia. Usisikilize sauti nyingine, fanya nachokuambia.
Haya baba.
Inuka, inuka, inuka.
Haya baba.
Inuka hata kwa kutambaa na ukuta, inuka. Inuka, usibaki hapo.
Haya baba.
Inuka, inuka.
Nimeshika kitanda, nimeweza kuinuka, nimeshika kitanda hapa.
Inuka. Inuka, toka kwenye kitanda. Shuka tu. Wewe fanya nachokuambia. Nafanya vizuri zaidi nachokuambia.
Natoka mahali baba, nahisi kama kuanguka. Nahisi kama kuanguka, lakini nimeweza kusimama.
Usianguke. Shika kitanda, inuka, inuka, peleka mguu. Peleka mguu.
Ndio.
Peleka mguu.
Ndio.
Peleka. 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 Nasema peleka mguu. Peleka, peleka, peleka mguu. Peleka, peleka, peleka. Tembea, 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 tembea. Anatembea, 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 anatembea. Unatembea. Unatembea. Tembea, tembea. Masawe, tembea.
Natembea, natembea.
Tembea sasa. Tembea. Tembea. Tembea.
Natembea baba, natembea.
Tembea. Tembea.
Natembea, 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 natembea.
Tembea. Tembea. Zunguka. Zunguka, usishike vitu. Usishike vitu. Toka, toka, tembea, tembea, tembea. Tembea.
Natembea.
Tembea.
Natembea baba.
Tembea.
Natembea.
Tembea, fungua mlango, toka nje. Fungua mlango. Toka nje. Toka. Toka. Hey.
Ngoja nifungue mlango.
Hey. Hey.
Ngoja nifungue mlango.
Mwana wa Adamu alikuja kuvunja nguvu za adui. Mwana wa Adamu amekuja kufungua. Hey. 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 Ameteseka zaidi ya miaka 3. Leo Yesu amemfungua.
Baba.
Umbali sio tatizo.
Baba.
Unapomwona nabii unamwona Mungu. Naingia kwenye nyumba yako usiku wa leo, nitapambana vita vyako. Masawe,
Baba.
unatembea?
Nimetembea wala sijashika ukuta. Asante.
Toka, toka.
Asante.
Ziza soto raba baba.
Asante Yesu Bwana. Asante Yesu Bwana.
Intaraba kintia raba mama. Seba. Kita raba koto.
Baba, natembea. Nimetembea sigusi chochote. Natembea baba.
Zonto robo kota raba mama. Ine raba. Masawe, kuanzia sasa Mungu amekuponya.
Naam baba. Asante.
Na nataka utanipigia simu nikitoka hapa.
Ndio.
Nataka niweze kuongea na wewe.
Asante baba.
Nataka niweze kuongea na wewe.
Asante baba.
Ngoja niandike namba yako.
Aya.
Mimi nikitoka hapa nitakutafuta na ushuhuda wako unakaa, na Mungu akutendee kwa mema. Kuanzia leo umekuwa mzima. Ukiona dalili yoyote, kiri ya kwamba nimekuwa mzima.
Asante.
Na mimi nimesha kuponya kwa damu ya Yesu.
Asante. Asante baba.
Nimesha kuponya kwa damu ya Yesu.
Asante baba.
Nimesha kuponya kwa damu ya nani?
Na Yesu Kristo.
Ya Yesu. Nimesha kuponya kwa damu ya Yesu. Na umeshakuwa mzima.
Damu ya Yesu.
Angalia huyu mtu alikuwa tembei.
Kwa muda wa miaka 3. Leo ametembea. Unapopata nafasi kufika katika madhabahu hii utatembea. 0756 82 ya katikati sitamki 11. Okay. Ndio hiyo namba. Huyu mtu amepokea uponyaji wake tayari na amekuwa mzima sasa. Katika Masawe, shika moyo namna hii, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kuniponya.
Kwa kuniponya.
Asante kunikomboa. Asante kunikomboa. Asante kunikomboa.
Kwa kunikomboa.
Asante kunifungua.
Kwa kunifungua.
Nimekuwa huru. Nimekuwa huru.
Nimekuwa huru.
Kwa mkono wa nabii muuaji.
Nimekuwa muuaji.
Kwa mkono wa nabii muuaji.
Kwa mkono wa nabii muuaji.
Sitawaua watu tena.
Nimekuwa huru.
Sitaroga watu tena.
Sitaroga tena.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Immediate nikitoka hapa mimi nimechukua namba yako, nitatangulia kukupigia hapo au maana sitakuwa na line hii.
Asante na
Nitakuwa na line nyingine. Kwa hiyo huo ni ushuhuda mkubwa. Kuna vitu nitaendelea kuongea na wewe. Mungu akutende kwa mema katika jina la Yesu.
Asante.
Usirudi kulala pale, umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Mtazamaji wangu, angalia matatizo ambayo watu wanayapitia. Love you, love you, love you, love you, love you, love you. Mimi ni shabiki namba 1 wa hatima yako. Naendelea kufuatilia vipindi vingine vyote.